إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. من أي شيء خلقه؟ من نطفة خلقه فقدره. صدق الله العلي العظيم. Ndugu Waislamu, tumshukuru Allah kwa neema nyingi sana ambazo haziwezi kuhesabika, na kilele cha neema, neematul iman, neematul Islam, neematul Quran. Mwenyezi Mungu akatupa sisi zawadi kwa ni Waislamu waumini wa dini ya Kiislamu, akafanya sisi pia tupate neema ya Quran ambayo maneno yake mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambayo yamejaa hidaya, yamejaa hikma na yamejaa miujiza na elimu nyingi sana ndani. Ndugu Waislamu, angalia kila kitu ambacho kinguswa, kinshikwa na Qurani, kitu kile Mwenyezi Mungu amekitukuza sana, ameweka daraja juu sana kabisa. Ule usiku ulioteremshwa Qurani ukawa Lailatul Qadri, siku tukufu kubwa sana kabisa. Ule mwezi ambao uteremshwa Qurani ukawa mwezi mtukufu, mwezi wa Ramadhan, alladhi unzila fihi alquran. Na hauko mbali ndugu Waislamu, wagota na karibu utafika inshallah. Yule mtume alipelekewa Qurani, Muhammadun Rasulullah, akawa the best of the Rasul, akawa ndiye mtume mtukufu kabisa kuliko mitume yote mengine, kwa sababu ameguswa na Qurani. Jibril yule malaika aliyeteremsha Qurani kwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawa ndiye the best of angels, akawa ni malaika mtukufu kabisa Sayyidina Jibril alayhi salam. Umma ulioteremshwa Qurani ukawa ni umma bora, na alhamdulillah ndio umma wetu wa Kiislamu. Kwa hivyo ndugu Waislamu, ukiata Qurani ingie katika maisha yako, basi na wewe utakuwa the best, utakuwa mtu bora katika huu umma wa Kiislamu. Allahumma ja'alna minhum. Ndugu Waislamu, si mbali sana, juzi juzi tulizungumza ile neema ya kuumbwa kwa mbegu iliyochanganywa na Mwenyezi Mungu, nutfa kutoka kwa baba, nutfa kutoka kwa mama, mbegu tone dogo sana kutoka kwa baba na mbegu tone dogo sana kutoka mama, ikawa nutfa tena mshajin. Na tukasema alhamdulillah, kwa Mwenyezi Mungu atakupa sifa nzuri nzuri, azichagua sifa nzuri nzuri kutoka kwa baba, atakuwa sifa nzuri nzuri kutoka mama. Ndio wewe na mimi leo tunkuja hapa duniani. Hii ni mchanganyiko wa sura ambayo Mwenyezi Mungu amezichagua mwenyewe kutoka baba na mama, nutfa tuna mshajin. Lakini ndugu, hizi sifa hizi ambazo tumezitaja amezifita Mwenyezi Mungu katika ile cell, katika ile mbegu, katika yule embryo, anzificha Mwenyezi Mungu, ameziweka katika zile chromosomat wal jinat, amezitia katika zile chromosomes na genes ambazo ndio kompyuta za Allah kama tutakavyoona, ndio hasubu ya Allah amezificha kule. Sasa akianza kuomba binadamu katika tumbo la mama, ndio sasa zile sifa Azitoa yale maalumat, information ambayo yameficha katika zile mbegu, azitoa, azichange into proteins, azifanya ndio proteins, alafu zile proteins ndio tunakuwa sisi tuna macho mawili na nini, kama tutakavyoona inshallah. Min nutfatin khalaqahu faqaddara, Mwenyezi Mungu asema kutoka hiyo mbegu ameumba Mwenyezi Mungu akamkadiria. Na Imam Al-Qurtubi asema min riwayati min Dhihak an Ibn Abbas radhiallahu anhuma, asema faqaddara, akaprogram yadaihi, akaprogram mikono yake miwili, warijilaihi, akaprogram maguu yake mawili, wajismihi kulli, na akaprogram ule umbo wake, mwili wake mzima. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaprogram kuwa atakuwa mrefu au atakuwa mfupi, atakuwa mnono au atakuwa mtu mwembamba, samina na nahifan, atakuwa mweupe, atakuwa buni brown au atakuwa mtu mweusi. Yote haya Mwenyezi Mungu ya program katika zile cells. Kisha alafu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika kutengezwa kwa huyu mwanadamu katika tumbo lake. Manake aliposema Mwenyezi Mungu min nutfatin khalaqahu faqaddara, ile fe ya faqaddara, asema mufassirun litaqib walitartib au litartib walitaqib, manake ile fe yafuata mfululizo wa mambo. Kwanza aliumba, kisha kadara. Asema min nutfatin khalaqa, kwanza alimwanza kumuumba, kisha pale pale ikafuata programming ya ile jismu, shakli, design. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wallahu al-khaliqul bari'ul musawwir, yeye Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kuumba, yeye Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kuinvent. Manake Mwenyezi Mungu alipompa Saidina Adam, kulikuwa hakuna Adam mwingine, hakuwa kuna binadamu wakati ule. Alim invent, alimleta min al-adam. Ilikuwa hakuna mfano wa Saidina Adam, watatoka macho mawili, pua moja, mikono miwili, miguu miwili, ilikuwa hakuna. Akamuinvent, ndio walbari almusawwiru, kisha designer. Angalia uso wa mwanadamu namna ulivyo uzuri, hakuna jicho moja kubwa moja dogo akatisha, la, yote symmetrical, munadhara symmetrical kabisa. Kisha halafu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia litaqib, ikafuata pale pale baada zile cells kuunganishwa za baba na mama, ikafanywa mtufanishaji. Mwenyezi Mungu hakuwaste time, litartib walitaqib, pale pale haraka akaanza kumuumba mtoto katika tumbo la mama, japokuwa si hatuoni ndani mule ya tumbo, lakini Mwenyezi Mungu atueleza namna gani aliprogram ile jismu yake, namna gani alidesign na kumuumba na kumtengeza na kumchonga yule mtoto katika tumbo la mamake. Ndio katika aya nyingine Mwenyezi Mungu wasemaje? Walladhi yusawwirukum fil arhami kaifa yasha. Mwenyezi Mungu ndiye ambaye wa design nyinyi, awachonga nyinyi, si kama vile vikarakosi vile ambavyo vitengezwa watu katambaa wakachonga, akatengeza ati atengeza simba, akachonga chonga atengeza twiga. Sio Mwenyezi Mungu hapa amdesign, amtengeza mwanadamu, si kukata vibaa vile vikarakosi. Kaifa yasha, asema mimi naomba nyinyi katika tumbo la mama zenu vile mimi nitakavyo. Allah huyo, la ilaha illa huwa, hakuna Mungu mwingine isipokuwa ni yeye Allah. Huwa al-azizu al-hakim, Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kushinda siku zote, mwenye nguvu za kushinda, al-hakim, mwenye wisdom, hikma. Kisha kuna wengine wasema hawamjui Mwenyezi Mungu. Sasa Mwenyezi Mungu mwenyewe ajieleza katika Qur'an, nani huyo Mungu? Nani huyo Allah?
Hata kama hamumjui msikizeni nani asema Allah, Allahu alladhi ja'ala lakumul arda qararan. Ukiwa mnataka kumjua Mungu nyinyi, Allah ni yule ambaye afanya ardhi. Unaona hapa Kabete leo pantulia hapa, hatuyumbi yumbi, hatuitezi tezi. Na kama hujui kama hii neema, angalia ndugu zetu sasa Turki na Syria wako hali gani? Mwenyezi Mungu awasaidie, aondolee balaa iliyoshuka. Ilitetemeka ile ardhi, lakini angalia hapa sisi tuko katika neema hapa Kabete. Allahu alladhi ja'ala lakum al-ardha qararan, tumejalia ardhi yenu hii hapa Kabete na ardhi nyingi za ulimwengu zimetulia, haziteki, hakuna earthquake. Tungekuwa sote hapa tu, aidha tushakufa au twafa kama vile ndugu zetu. Mwenyezi Mungu awasaidie. Wasamaa binaa, na tukafanya hii mbingu ni dari, ni jengo, ni paa, ni roof. Na kama hujui kama hii neema, angalia wale wazungu waliotoka uzunguni wakaenda Australia. Kule kwa uzunguni jua halitoki kila siku kama Australia, jua mpaka siku za joto sama ndio jua hutoka. Sasa kule walipokwenda wapigwa jua 24 hours mwaka mzima. Baada ya muda mara wakumfura kama kiboli kitennis ball hapa katika ngozi, ipelekwa laboratory ni kansa. Kwa sababu gani? Ile miale ya ultraviolet kutoka jua yachoma ile ngozi yao mpaka ikafanya kansa. Alhamdulillah, unaona, ndio utajua huyu ndio Mungu ajizeleza, huyu ndio Mungu wenu. Msione hapa muketi Nairobi Kabete hamupati hizi kansa mkaona ni mchezo, ni mchezo. Ni Allah subhanahu wa ta'ala antuletea jua ambalo la kutosha na rangi yetu ya ngozi yatutosha kutuzuilia tusipate kansa ya ngozi. Ndio akasema na ndio kule kwao kule uzunguni kwa siku zote, siku za winter na siku za spring na autumn kuna mawingu mingi. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu alikuwa akiwa protect kule na miale ya jua na ultraviolet light, wakawa hawapati kansa kule. Kuna Australia wapata kansa sasa, lakini wale wenyewe pale ma aborigines, wale watu wa pale, Mwenyezi Mungu anatengeza ngozi munasib, awapa ngozi ambayo yafaa Australia, haipati kuchomeka na kupata kansa. Unaona huyo Mungu wenu asema Mwenyezi Mungu. Kisha alafu kuna juu kule kuna ile ozone layer pia ile yatukinga sisi, hatuioni lakini iko juu huko. Anjenga Mwenyezi Mungu paa roof, ili sakafu ambayo situpate ya miale mibaya kutoka kwa sunlight, tupate kansa za ngozi. Wasamaa binaan wasawwarakum fahasana suwarakum, kisha akatengeza sura zenu zikawa nzuri sana. Ahsan, tutaona namna gani Mwenyezi Mungu azifanye hizi sura kuwa nzuri sana. Warazaqakum minat tayyibat, kisha akawapa riziki nzuri. You know, ndugu Waislamu, mtwa termite itabidi ale mlango mzima ule apate protein kiasi hichi, lakini mimi na wewe tukipata nyama kipisi kidogo tu cha nyama hivi, kuna enough protein yatutoshi, chakula kizuri. Nyama ikiwa ya ng'ombe, ya mbuzi, ya kuku, kipande kidogo chitosha kupata protein, lakini mtu hawezi mpaka ale mlango mzima ule. Ndio wewe ukifungua katika mchanga utaona saa 8 za usiku yuatufuna tu, yuwala tu. Manake chakula hakina rutuba, hakina vitamini, hakina protini, yuwala tu saa zote. Ndio watu wakikutukana, huyu wala kala mta amekutukana vibaya sana, manake mtu hawezi kusimama kwa sababu kile chakula ambacho ruzukiwa na Mwenyezi Mungu daraja yake iko chini, kama ule mlango na mfano. Kwa hivyo atabidi ale mchana, ale usiku, ale jioni, ale magharibi. Hawezi hata kufunga pia, maana akifunga atakufa. Continuous lazima iwale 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 iwale. Mchwa termite ndio asema warzaku minat-tayyibat, ataruzuku vyakula vizuri. Hamuna haja nyinyi kama mtwa kula mchana usiku mchana kila saa. Dhalikumullahu rabbukum, huyu ndio Mola, si hamumjui Mungu, basi huyu ndio Allah rabbukum, Mola wenu.
Jengea ardhi iliyotulia, mbingu iliyoprotektiwa na miale ya ultraviolet light na sunlight, na riziki ambazo nzuri kuliko zilizopaa wanyama na wadudu. Fatabarakallahu rabbul alamin, Mwenyezi Mungu tukufu wote, baraka zote zatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mola wa universe. Khalaqa samawati wal arda bil haqq, ameumba mbingu na ardhi kwa ukweli. Wasawwarakum fa ahsana suwarakum, akawafanya nyinyi wenye sura nzuri, akazifanya sura zenu nzuri. Wa ilaihi almasir, kisha tutarejea kwa Allah siku ya Kiyama. Lakad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim. Angalia Mwenyezi Mungu asema mara nyingi, ashasema fa ahsana suwarakum, fa ahsana suwarakum fi ahsani taqwim, katika umbo bora. Sasa ndugu Muislamu, lakad khalaq, tuangalie namna gani umbo bora ambao tumeumba Mwenyezi Mungu. Kul huwa alladhi ansha'akum wa ja'alakum as-sam'a wal absara wal afidata qalilan ma tashkurun. Sema Muhammad kuambia watu wote na Waislamu, huwa alladhi ansha'akum, yeye ndiye aliwaumba nyinyi, wa ja'alakum as-sam'a, akajalia kusikiza ambao uko mbele hapa katika brain, wal absara, na macho ya kuona ambapo katika brain iko nyuma huku, unaona Mwenyezi Mungu anaanza na absara, sam'a, kisha absar, wal afidata, na moyo na akili, mupate kuelewa mambo. Kalila ma tashkurun, ni kidogo, ni kidogo ambao nyinyi mnashukuru. Angalia Mwenyezi Mungu anaweka wapi macho, ana ngapi usikizi, ana ngapi ubongo, anaweka juu. Lao aliweka macho hapa na midomo, singekuwa mtanga wote ule na vumbi waingia katika mdomo. Ameweka mahala pake juu ili kuhifadhika na vumbi na uchafu wa barabara. Allahu akbar. Fa ahsana suwarakum, akafanya sura zenu kwa nzuri. Wallahu khalaqa kulla dabatin min ma, na Mwenyezi Mungu anaona kila kitu chenye kutembea katika juu hii ardhi, ikiwa nyoka, ikiwa ntumbiri, ikiwa ndovu, ikiwa binadamu, ikiwa ni mtwa, ikiwa ni chunguchungu, ikiwa ni nzi, nani, kila kitu ambacho chatembea katika ardhi. Min kulla dabatin min ma, ameumba hivi vitu vyote ambavyo vyenye kutembea katika ardhi kutoka maji. Faminhum man yamshi ala batnihi, kuna wengine waenda kwa tumbo, wasota hivi juu ardhi, na mkina nyoka, nyoka aenda kwa tumbo. Wa minhum man yamshi ala rijlaihi, ala rijlaini, na wengine waenda kwa maguu mawili, na alhamdulillah sisi na ndege na wanyama wengine. Wa minhum yamshi ala arba'in, na kuna wengine waenda kwa maguu manne, kina ng'ombe, mbuzi, kondoo na wengineo. Yakhluqu Allahu ma yasha, Mwenyezi Mungu aumba lile analotaka. Inna Allaha ala kulli shay'in qadir, Mwenyezi Mungu akitaka chochote aweza kile akipendacho atakifanya, tena afanya kwa hikma, kwa uzuri. Lao ndugu Muislamu, kwa sisi tuenda kwa tumbo, hebu niambie, twatoka town huko twaja hapa Kabete, tungefika saa ngapi? Labda kesho kutwa ndio tungefika hapa. Kisha ile tumbo lingeraruka na ile mawe mawe barabara miba na vigae vile kwa barabara, ingekuwa tufuka damu sasa zatoka hapa matumboni. Ndio Mwenyezi Mungu atukufanya sisi kama nyoka, anatufanya kama binadamu twende kwa maguu mawili. Unaona, fa ahsana suwarakum, tunaomba kwa njia nzuri sana nyinyi. Lao kama ilikuwa mbuzi twenda kwa maguu manne, ingekuwa namna gani? Tungekuwa hatuwezi kushika kalamu, manake mbuzi maguu yote mikono ya mbele na nyuma yote yaenda juu ardhi. Lakini sisi asemaje Mwenyezi Mungu? Iqra wa rabbuka al-akram alladhi allama bilqalam allama al-insana ma lam ya'lam. Soma Muhammad, na tuambia sisi pia tusome. Wa rabbuka al-akram, na Mwenyezi Mungu karimu kuliko vitu vyote. Alladhi allama bilqalam, amesomesha kwa kuandika kwa kalamu. Allama al-insana ma lam ya'lam, amemfundisha mwanadamu. Sasa wewe ulikuwa ni ng'ombe, hebu niambie utashika vipi ile kalamu uandike? Unaona, Ndio Mwenyezi Mungu atujalia sisi yamshi ala rijlain, kwa maguu mawili, mikono ya kufree kuandika, ikiwa ni kalamu ya wino au ikiwa ni hasubu, ni kompyuta, wapiga vidole hivi, unaona. Fi ahsani taqwim, asema Mwenyezi Mungu, fa ahsana suwarakum. Sasa tuangalie zile chromosomes tena, turudie tena zile ambazo Mwenyezi Mungu anazitia katika cells, katika nutfa na mshaji, ambazo sasa hutoa maalumati, information, ikatoka katika chromosome ikaingia katika protein, alafu zile protein ikawa mimi na wewe, mwingine mrefu, mwingine mfupi, mwingine brown, mwingine mweusi, zote akazitoa pale yale maalumati, ikatengeza brain cells, ikatengeza mapafu, maini, kila kitu. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kompyuta yake yafanya kazi katika nini? Katika maji. Na hii kompyuta binadamu ukitia maji ishachomeka, ishakwisha. Lakini kompyuta Mwenyezi Mungu katika cells inafanya kazi ndani ya maji, fil ma kala kula dabatin mimma, shasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kompyuta Mwenyezi Mungu haribiki na maji, kwa sababu yafanya kazi hizo chromosome na jinati zafanya kazi katika nini. Kisha alafu hizo chromosome Mwenyezi Mungu ameumba different types. Kuna nyingine zaitwa munhasirat, recessive genes. Hizi recessive genes hazitoki kila jil, kila generation, kila ukoo, zatoka baada muda. Manake siku moja jaa rajulun min bani Fasara, min bani Fazara. Hii ni kabila ya Waarabu iko Saudi Arabia. Alikuja mtu kutoka ile kabila akamwambia Mtume, wulida li ghulamun aswad, asema nimezaliwa kijana mweusi. Wulida ghulaman aswad, mtoto mweusi anzaliwa na mke wangu. Maanake hata kama kumkanya kama si mtoto wake, angalia, ili maanake adhabu maliani aanze kuwapa mambo mengi, kisha alafu mwanamke atakuwa hatarini. Mtume hakumfanyia ukali, wewe huna adabu wewe, una uhakika? Akamwambia halaka min ibli, wewe unao ngamia? Akamwambia ninao ngamia. Ma alwanuha, hawa ngamia zako rangi gani? Akasema humrun, wekundu. Halaka fiha min aurak, yuko mwingine mweusi mweusi, je kijivu? Akaambia naam, yuko mmoja kijivu. Kala fa anna dhalik, namna gani ikiwa ng'ombe bali ngamia wote ni wekundu, mbona mmoja ni grey, rangi ya kijivu? Akaambia laalla unaza irqun, asema pengine hii ni mbegu ilikuwa imejificha katika babu wa babu wa ngamia miaka yote imejificha, sasa inatokeza kwa huyu mmoja. Basi akamwambia falala kabnaka hadha nasa irqun, pengine hii mbegu nyeusi aliyokuwa mtoto wako wewe mwekundu na mke wako mwekundu, lakini mtoto mweusi, ilikuwa ni mbegu katika ukoo zenu. Sisema sifa za tukua Mwenyezi Mungu upande huu na huu, tulipoanza khutba, sifa kutoka baba, sifa kutoka mama, sifa kutoka majaddi na babu na baba na babu kale huko, kisha zinatokeza hapa swala solved. Mwenyezi Mungu Mtume Muhammad ashatatua, na hii hadithi rawahu Abu Huraira muttafaqun alayhi, imekuwa both na Imam Bukhari na Muslim, na rawi ni Imam al-Bukhari Abu Huraira sahaba al-jalil rahmatullah alayhim. Hadithi wazazi, Mtume asha solve problem wa huyu bwana mwekundu na mke wake mwekundu, mtoto wao alizaliwa mweusi. Asha solve problem tena ki scientifically, ki recessive genes na genetics, elimu ya genetics ya wirathi katika binadamu na wanyama, namna gani warithi rangi na warithi vitu vingine. Kisha angalia uslubu taalim, angalia ile namna teaching ya Uislamu. Sio ukamwambia mtoto 105 divided by 35 is 5 is 3. Muoneshe how you solve the problem. Umwata mwenyewe atatua, mwambia mwenyewe unaongamia wewe rangi gani? Unaona uslubu taalim. Profesa wa kusomesha Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam.
Na halafu kuna zile genes zingine ambazo ni dominant, siku zote zatoka, kila siku zatoka. Baba anayo, mtoto anayo, mjukuu anayo, kila mpakaza anayo, siku zote zaitwa dominant genes. Ndio hadithi ya Muslim, rawahu Aisha radhiallahu anha, idha ala ma'u rajuli ma'a almar'a ashba'a amamahu. Asema hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, asema impokewa na Aisha, radhi za Mwenyezi Mungu zimfikie, asema yale mbegu ya baba ikiweko juu ina nguvu, ikawa iko juu ya mbegu ya mama, basi watoto wale yule mtoto atakazaliwa atafanana na watu wa baba, yani maami zake na yeye baba mwenyewe. Wa idha ala ma'u mar'ati ma'a ar-rajul ashbaha akhwalahu, na ikiwa ile mbegu ya mama iko top dominant, ndio yule mtoto akitoka atafanana na akhwal, mama mdogo, Kiswahili tu mama mdogo au mama, wa mama wadogo, mama na wa mama wadogo, akhwal. Ndio ya ayul insanu ma gharaka bi rabbikal karim. Mwanadamu, kitu gani wewe kimekupunja, kimekoni ibilisi, yani akutoa kukuweka mbali na Mola wako ambaye alkarim, most generous, mtukufu, alladhi khalaqaka fasawaka fa'adalak, ambaye alikumba wewe kwa sasa jito hili na jito hili liko sasa, hakuna moja kubwa moja dogo, mkono huu na mkono huu, hakuna moja moja kubwa, guu hili na guu hili liko equal, symmetrical, sawa sawa. Fasawaka fa'adalak, kisha akaleta equilibrium. Pumzi zikiingia ndani ndizo hizo pumzi zatoka, lao zaingia ndani hazitoki, lipafu litafura hivi, utakuwa huwezi tena kuvuta pumzi. Zile zingiazo ndizo pumzi zitokazo. Fasawaka fa'adalaka, kuleta equilibrium. Ile damu ambayo ingia katika moyo upande wa kulia ndio ile damu ambayo yatoka upande wa kushoto. Ikiingia kwa wingi ikawa haitoki, tumbo la fura, ini la fura, maguu ya vimba, ubongo wa fura, kichwa cha uma, tumbo la tapika, maguu ya mvimba, huwezi kwenda. Unaona, fasawaka fa'adalak fi ayi suratin ma shaa rakabak. Kwa namna yote Mwenyezi Mungu akitaka kuumba wewe, ndio hizo sura zako na sura zangu, ndugu Muislamu. Na hizi chromosomes zinaumbwa sinteni sinteni mbili mbili. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema katika Qur'ani, wa min kulli shay'in khalaqna zawjayn la'allakum tadhakkarun. Kila kitu tumeumba mbili mbili, kuna mwanamume, kuna mwanamke, kuna usiku, kuna mchana, kuna positive electricity, kuna negative electricity. Unaona, kuna north pole na south pole katika magnet. Kila kitu mbili mbili. Katika mtende kuna mtende wa kiume, kuna mtende wa kike. Binadamu kuna mwanamume, kuna mwanamke, zaujaini, na chromosome pia zaujaini. Subhana alladhi khalaqa al-azwaja kullaha mimma tunbitu al-ardhu wa min anfusihim wa mimma la ya'lamun. Ametukuka Mwenyezi Mungu ambaye ameumba mbili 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 mbili. Hata katika chromosomes tulizozitaja pia ziko mbili, chromosome ambazo analeta baba na chromosome zile ambazo analeta mama. Mimma tunbitu al-ardhu, vile mimea ambayo iko katika ardhi, wa min anfusihim, na katika nafsi zao ni sisi binadamu, wa mimma la ya'lamu, kuna vitu vingine huko katika space hatujaviona, pengine tutaviona inshallah, ambavyo pia ni mbili mbili. Unaona miujiza ya Qur'an. Kisha ndugu Waislamu, sasa tuone kwele kisa cha husni, cha kusikitisha, cha kufanya mtu aliye. Wa idha bushira ahadun bil untha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim yatawara min alqawmi min su'i ma bushira bihi ayumsikuhu ala hunin au yadussuhu fi turab ala saa ma yahkumun. Na akibashiriwa kwa mtoto wa kiume amezaliwa, mtoto wa kike, angalia Mwenyezi Mungu anasema sarcastically, bushira ni kupa habari njema, lakini yeye kwake ni bovu. Wa idha bushira ahaduhum bil untha, ameambiwa mtoto wako, mke wako amezaa mtoto wa kike. Hii ni jahilia wakati wa kina Abu Jahal. Walikuwa wakifanya nini? Dhalla wajhuhu muswaddan, anakunja uso unakuwa kama usi.
Wa huwa kadhim, na hazina, amekuwa huzuni kubwa kama ambaye mtu akufa. Yatawara min alqaumi, akimbia watu hataki kuona. Kwa sababu gani? Anaambiwa mke wako amzaa mtoto wa kike, neema, lakini yeye ni laana kwake, ni balaa kwake. Min sui ma bushira bihi, kwa yale mambo mabaya aliyopewa habari njema. Hii sarcastic Mwenyezi Mungu aitumia tahakum, ayumsiku wala hun, aketi naye kwa udhalilifu ile mtoto wa kike, au yabus au yadusuhu fi turab, au amzike. Ndio walikuwa watoto wa kike wakizika. Ala saa ma hukmuni, ni bora sana hukumu zao kwa kuzipitisha, bovu sana. Sasa utasema hawa kina Abu Jahl, haya mambo yashaondolewa. Hayakuondolewa ndugu Waislamu, wafanye hivi hivi. Wajua saa ingine yule mke akifuata ultrasound akiambiwa ni mtoto wa kike, sasa utamsikia tumbo la nyuma sana, kichwa, imemba mbaya. Utakwenda kwa dokta itoe. Kwa sababu nini? Washaambiwa kwa mtoto wa kike, au yadusuhu fi turab. Na Muislamu huyo kwa sababu gani amekasirika? Kwa nini anaambiwa na dokta kuna mtoto wa kike? Sasa fanya kila mbingu kumuua, ndio fanya abortion, apelekwa hata mama mgonjwa sijui nini, hawezi sikatanguka. Urongo, wataka kumuua, yadusuhu fi turab. Haya mambo aliyoshindolewa kabisa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuja kaleta Uislamu, Waislamu waregesha. Au saa ingine uchukue yale manii mbegu ya baba wakaitia katika blender, katika centrifuge, wakaizungusha, kisha wasema ati ile mbegu ya juu ile ndio mbegu ya kiume, wakamtia mama ili azae mtoto wa kiume. Na kuna kabila nyingine mke akizaa mtoto wa kiume, yule mama hutukwa dhahabu kubwa, kufu la dhahabu 100,000 akampa mama zawadi. Lakini akizaliwa mtoto wa kike utu wa kipete cha senti 2 cha shilingi 3 akampa zawadi. Alipozaliwa mume, goja la dhahabu amzako ampa mama. Alipozaliwa mke, tena mwenye kuchagua ile ni mbegu ya baba, si mbegu ya mama. Sasa mama apawa kitu kidogo kwa sababu anza mtoto wa kike. Alipozaa mtoto wa kiume, madhahabu yao ya mapesa na malaki yamepawa. Au saa nyingine katika nchi nyingine utaona mtu ana gari yake pick up, huku nyuma huku mbele ataweka mtoto wa kiume, huku nyuma ataweka mbuzi na mtoto wa kike. La haula wala quwwata illa au yadusu fi turab. Hawajui kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema mwenye kulea watoto wawili wa kike mpaka kawozesha salama salimini, lahu aljanna, atapata pepo, free paradise, kwa sababu anilea watoto wa kike wawili akasilihisha mpaka wakawa watu wazima, wakaolewa salama salimini, wakawa watoto wa Kiislamu. Asema mwenye Mtume Muhammad atapao automatically paradise janna. Lakini watu wafanya ule ukafiri ambao walikuwa wakifanya Abu Jahl. Aqulu ma tasmaun wastaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimina min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu ghafurur rahim. Atai min adh-dhanbi kama la dhanba lahu ud'u rabbakum wa antum muqinuna bil ijaba.